Hii ni Mtoro TV.
Hivi mkono hajathibiti, laisa min sunna. Mwambie kivipi? Hii ambayo sisi tunayo vijana wadogo katika ilmu wadogo wanakuja kumshambulia watu hata adabu akhlaq hawana. Na hii mtihani. Naomba ndugu yangu, kijana wangu, wewe unasema hadithi haijathibiti, sema ndio. Mbe haya, tukie siku ile sijui Masawa na Maulidi tuko naye siku sikumbuke kama wapo. Mwambie mletee kitabu Sheikh Albani. Kailetea. Alisema hadithi kunyanyua mkono haijathibiti kwa mtume dhaifu, kinyume ya sunna haifai. Mwambie haya, peji ya pili. Albani mwenyewe anasema kwa mtume hajathibiti sio sunna, lakini imethibiti kwa baadhi sahaba Abdullah ibn Umar na wengine kuwa wananyanyua mkono katika sala janeza, na hao sahaba hawezi kuweka kitu katika sala ya ibada isipokuwa wameona kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama mtu anaona hivi hamna shida, lakini mtume alikuwa ananyanyua mkono katika janeza hii moja kwa moja, hadithi hajathibiti, anakataa. Yani ar-rasul kan yarfa kihadithi, yeye mtaalamu wa hadithi, lakini hajakataa kunyanyua mkono. Mwambie kijana muono, kijana muona, wewe unafanya haraka na haraka haraka haina baraka. Sasa sajdu tilawa, mtu anaenda chini, lazima imamu lazima atoe takbira kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kawaida yake kama anasalisha watu, kila anaenda chini anarudi juu, alikuwa anatoa takbira. Hadithi hii Bukhari na Muslim tunayo, na sijui tilawa iko ndani ya sala. Kama mtu anakataza basi huyu hajui dini na ilmu, na hii ambayo ulama wengi wametoa fatwa hii, mmoja wao ni Ibn Baz Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi. Naam, alhamdulillah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam muamara na khiana kikao amefanya Quraysh dhidi yake, wakati ile ile hajajua na hawezi kujua mpaka Mungu amletea wahi, lakini Mungu kamletea wahi, anasema kumbuka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawa kafiri wamekaa ima akuue au akufukuze.
Wa idh yamkuru bika alladhina.
Wa yamkuru bika alladhina, hii aya imetoa kwa kufanya makri akuue au akufukuze. Sasa Mungu ametoa hii akamfahamisha. Naam. Na kwa nini Mtume sasa hajamtumia Buraq siku ya hijra? Hapana, hijra ni kuhama kwenda sehemu nyingine kujenga serikali yako, vijana wako, jeshi yako. Lakini Isra Mi'raj hii ndaki mtume aende kikao arudi haraka na habite Baitul Maqdis. Kupita Baitul Maqdis ina connection, manake Makka na Baitul Maqdis sehemu tukufu katika Waislamu kwetu, Makka, Madina na Baitul Maqdis. Mtume anaweza kuondoka kutoka Makka moja kwa moja kwenda Mi'raj mbinguni. Kwa nini kapita Baitul Maqdis? Manake sehemu ni tukufu Waislamu, sio sehemu ya Palestina peke yao, ni Waislamu yote duniani sehemu yao ni utukufu wa Waislamu. Takia Waislamu yote asisahau ile sehemu. Makasimi wanaleta hii vita baina ya Yahudi na Waarabu, baadaye wa Afrika wahusiki, baadaye wamehamisha wanasema Palestina na Yahudi, yani baadaye anakuambia Hamas nani na Wayahudi, yani la, hapana. Hijra, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameenda hijra na Isra Mi'raj, wakati anaenda amepita wapi? Baitul Maqdis, maana ina connection sehemu mbili. Ama alhijra, Allah Taala anaweza kumtuma sallam Buraq au kunyanyua kama Sayyidina Isa alayhi salam, lakini Isa amenyanyuliwa juu, hajarudi, tarudi akhir zaman. Lakini Mtume Muhammad sallam, Mungu kamba hikma aondoke kujificha, kupata tabu, kuteseka, aingie katika handaki, sio hivi? Dalili wazi. Watu wengine Sheikh Abdullah kwambia wao karama usiku eti wanapaa wanaenda Maka kusali wanarudi. Hii ni uongo kabisa. Kama mtu karama anapaa, kwani mtume hajapaa wakati hijra?
Sasa hii darasa kwetu Sheikh Abdullah, Mtume sallam ameudhika, wamemuudhi watu, wamsema wewe mkadhabu, wewe mwongo, wewe mchawi, wewe nani, wewe nani. Pamoja na hivi amevumilia, amehama katika ile nchi ambayo nchi Maka hawataki Uislamu, ni wakafiri, wanamuudhi mtume wa Allah na watu wa Allah. Kahama ile apange mambo yake, na vile ile ile Qur'an ameamrisha Subhanahu wa ta'ala, ya ayuha almudaththir qum fa'andhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur. Na hii dalili Uislamu, sehemu yote akatakiwa ahame maasiya, mhame mji. Naona maasiya umezidi sana, hama ndugu yangu, tafuta sehemu nyingine riziki. Kwa nini? Kumbukeni hadithi, huyu jamaa ameua watu 100, hadithi maarufu mashhur. Kaenda kwa shekhe, kaua 99, kaua watu 99. Ameenda kwa shekhe, shekhe, mimi tauba ninayo? Anasema 99, tafuta tauba, hakuna tauba hapo. Na hii sio sahihi, usifunge toba kwa watu madamu wako hai. Hii mlango ya Allah usifunge, itafunguka sehemu mbili tu, mara mbili, wakati roho imefika hapa na wakati jua inapanda upande wa magharibi. Hii toba ita close. Lakini kabla ya hapo Mungu anasema la taqnatu min rahmatillah, la tuqannit an-nas min rahmatillah. Sasa kamalizia 100, kamua 100, kaenda kwa Sheikh Alim, anajua dini, anasema utaka tauba, Mungu atakutoba upo, lakini mji uko hapa, mji wa fisadi, hama hapa. So hivi nakafa njiani. Sasa hijra, Muislamu ushahidi, tupange mambo yetu. Usiamini Jibril anashuka atakusaidia. Lazima ufate maisha na dunia inaenda vipi, ujipange vizuri. Manake unasoma Yasini, utaka uvuke bahari eti utaenda Zanzibar, utakufa na utakuwa chakula ya samaki. Lazima uje na asbab alhaya, kama anafanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anaenda tena, ile Abubakar amechukua mtu mtaalamu wa njia, alikuwa huyu sio Muislamu, na Mungu anaweza kumtekeleza, bana, fanya hivi, fanya hivi. Hapana, hii darasa kwetu sisi. Kisha Abdallah wengine kwambia mbona sisi hatufanyikiwi? Hapana, tukae vizuri, tuende na maisha jinsi unaenda, tusome ilmu ya dunia tena vile vile, alafu usilamu dunia na hii soma, sio unasoma dini tu alafu unasema hakuna maendeleo kwa Waislamu. Unajenga hospitali hakuna madaktari Waislamu au madaktari kina mama. Ni maksudi yangu, lazima ufate ile ile mtu sasa kupata tabu uweze kufanyikiwa. Allah ameumba dunia hii ina asbabu. Yaani huyu amesoma Yasini, amtegemea Mungu na kamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakuvuka bahari bila kupanda ile boti. Huyu atazama na hajui kuogelea, atazama. Na huyu kafiri ambaye amepanda boti atapita kwa salama, au anajua kuogelea atasalimika au asalimiki. Mungu angalia huyu Muislamu au sio Muislamu. Mungu anaangalia huyu amebata sababu ambayo Mungu katika dunia kila kitu na sababu yake. Sijui Kiswahili changu imeeleweka. Asbabu alhaya, asbabu ya kuishi lazima ufuate na wewe ili ufanyikiwe. Naam.
Hii ni Mtoro TV.